The Bantu. The Bantu.
Mtazamaji, leo ni siku nyingine kama ambavyo wenzangu kutokea hapo studio wamezungumza, tumetoka nje na kubwa zaidi tumekuja kuzungumza na watu mbalimbali kama ambavyo imekuwa ada yetu kwenye 911. Huwa tunazungumza hapa na wanasiasa, viongozi, lakini pia wataalamu mbalimbali ambao mara kadhaa wamekuwa na jukumu kubwa tu la kutupasha kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika idara zao, lakini kubwa zaidi elimu pia kuhusiana na masuala mbalimbali, na zaidi ni maoni pamoja na hisia tofauti juu ya masuala mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea ndani ya nchi yetu hii ya Tanzania. Ni bahati kwangu kwa mara nyingine tena nimefika nyumbani kwa alikuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakati huo, lakini pia alikuwa ni mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2010. Lakini historia yake ni ndefu kidogo, kwa sababu amehudumu pia kwenye sehemu mbalimbali kama kwenye sekta ya kilimo, lakini pia kwenye kanisa amehudumu kwenye kazi tofauti tofauti, lakini amekuwa ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia kupitia jimbo la Karatu mara tatu mfululizo. Na huyu si mwingine ni Dr. Willibrod Slaa ambaye pia amepata nafasi za kuiwakilisha Tanzania katika nchi mbalimbali kama balozi wa Tanzania kwenye hizo nchi. Kwa hiyo leo tuko naye kwa mara nyingine tena, na kubwa zaidi tunazungumza kuhusiana na masuala mbalimbali ya kisiasa yanayoendelea Tanzania, lakini kadhalika pia maandalizi mazima kuelekea chaguzi zilizoko mbele yetu. Kwanza ni uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika mwaka 2024, lakini kadhalika ni uchaguzi mkuu unaokwenda kufanyika mwaka 2025. Mimi naitwa Kevin Lamek na hapa ni nyumbani kwa Dr. Willibrod Slaa. Dokta, ni furaha sana kuwa nawe kwa mara nyingine tena ya pili.
Asante sana na kushukuru kwa kuja kwangu.
Naam.
Nimetoka kule kwenye ofisi yako na nimekuja nyumbani.
Naam. Ndio.
Naomba kwa niaba ya Sauti ya Watanzania ambao mara nyingi nimekuwa nikiwasilisha Watanzania, basi mimi niwakaribishe nyumbani kwangu, na ni mara ya pili nadhani nimekuja nyumbani kwangu, basi karibuni sana.
Naam. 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 Ya, tumekutana, ndio. Tunashukuru sana. Ni muda kidogo umepita dokta, hatukuwahi kukutana, lakini wakati nakuja mara ya mwisho ulinipatia zawadi ya kitabu chako. Nimezidi kukisoma kila nyakati. Katikati hapa tunao viongozi waliokuwepo, wengine wapya pia inawezekana na kadhalika. Miongoni mwa kidogo ambacho nilikipata pia kwenye kitabu chako ni pale ambapo ulizungumza kwamba ni muhimu sana kuelewa malezi pamoja na visomo vya viongozi wetu ili kuwa na ufahamu mkubwa zaidi na kuelewa pale ambapo wanafanya maamuzi mbalimbali. Nikatamani kidogo tugusie leo, cha kwanza kabisa kuhusiana na ishu ya malezi. Ni muhimu kiasi gani kufuatilia malezi ya wale ambao wanakuja kwetu kutuomba tuwapigie kura ama kutuomba tuwachague kwa namna nyingine yote ile katika uongozi wa nafasi mbalimbali?
Watanzania sasa hivi kutokana na au kitabu changu, lakini yale ambayo wanapata katika mitandao mbalimbali ambayo sasa hivi inafanyika na hasa katika Sauti ya Watanzania, Watanzania wamepata sana sana na wanataka haya ambayo tunayafanya sisi, nadhani wanaanza kupata kwa nguvu sana yale ambayo sisi tunawaambia. Kwa hiyo kuna watu ambao wako katika nchi nzima wanasikiliza sauti ya serikali kupitia labda Chama cha Mapinduzi, lakini wanajua wanasikiliza kila kitu.
Naam.
Kwa hiyo tunachogundua hapa sasa ni kwamba Watanzania wanajua kwamba chochote kinachofanyika sasa hivi wako tayari kuleta mabadiliko.
Ndio. Lakini tunaona mara kadhaa pia umezungumza kwamba ni ngumu wakati mwingine ukiondosha Chama cha Mapinduzi kama vyama vya upinzani vitasalia vile ambavyo vilikuwa hivyo hivyo kimtizamo, kimaono na kivitendo. Sasa inawezekana Chama cha Mapinduzi kama ulivyozungumza labda kimeanza kuchokwa na Watanzania ama vyovyote vile ambavyo vinazungumzwa, lakini unaviona vyama vya upinzani vikiimarika, vinabadilika kutokana na ule mtazamo ambao uliwahi kuuzungumza mwanzoni kwamba havibadiliki.
Kuna sura mbili.
Naam.
Sura moja ya kwanza na hiyo iko dunia nzima. La kwanza kabisa, unapotaka kufanya mabadiliko, Watanzania wamejifunza hata hapa Afrika. Nenda West Africa, vyama vingi wameondoa vile vyama ambavyo vilitaka kuchukua na kuondoa vyama vilivyokuwepo, wakafanya mabadiliko. Tanzania imefika mahali lazima tutakwenda huko, tutafika hapo.
Possibility unaiona ya chama kimoja cha siasa kuja kutokea na kikaiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani?
Mimi naiona ni kubwa, kwa sababu kwa vyovyote vile, kwanza ukitazama sasa hivi Chama cha Mapinduzi chenyewe kinaangalia zaidi hasa kwa kulinganisha sasa hivi katika hiki chama ambacho kipo sasa hivi.
Naam.
Hebu tazama kwa mfano pale utakapoona imetokea kwa mfano labda kilichotokea katika hii sura ambayo tumeiona, budget imetoka kila mwaka, lakini at the end of the day kama alivyosema Mpina imekwenda mpaka kwenye bunge, lakini ukitazama kwenye sheria iliyo kwenye bunge ilivyokwenda kutokea, hatimaye kinachokwenda kutokea ni kwamba fedha ambazo zimeingizwa katika budget, zile fedha zinaingia bungeni. Serikali imeshindwa kutii mabilioni ya fedha. Kama unakumbuka, nadhani ni bilioni karibu milioni 100 yule bwana ameitoa, huyo bwana Mpina. Lakini ukitaka kutazama zaidi, hebu angalia katika budget katika hii session ya bunge, nini kilitokea? Yule bwana ametoa taarifa yake
Ripoti ya CAG ama?
kupitia CAG. Sasa imetokea hiyo. Baada ya kutokea hilo, nini bunge imefanya? Kwa maana ya bunge ambayo ni ya Chama cha Mapinduzi. Sasa hivi wote wale ni watu wa Chama cha Mapinduzi. Nini kimetokea? Kilichotokea ni kwamba pamoja na huyo Mpina, hakika yote ni kwamba hatimaye wale wabunge wote wamefika mahali wanasema, hebu angalieni, basi serikali iangalie tu.
Kwa maana hiyo Dokta, kumbe nimekuelewa kitu kimoja ni kwamba uridhishwi pia na vile ambavyo serikali inashughulikia baadhi ya madudu ya watendaji wake, haswa kwenye ripoti za CAG na zile kasoro ambazo zimekuwa zikizungumzwa mule hazifanyiwi kazi vile ambavyo watu wanategemea zifanyiwe.
Absolutely. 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 There is no way kwamba yule bwana amesema, yule bwana CAG amesema kabisa kwamba jamani, fedha zote zimefika mahali kwamba kila namna yoyote ile sisi katika fedha yoyote ambayo yeye ameona kwamba kuna fedha, lakini hakuna namna yoyote ambayo serikali ya CCM imeshindwa.
Naam. Naam, naam. Uwajibikaji. Mifumo inaruhusu lakini kutafuta suluhu iliyo nzuri.
Hakuna cha kusema, ni lazima mipango ya watu walioko nje waanze kupiga kelele. Ni lazima watu wa nje sasa wapige, ikiwa ni pamoja na labda watu wenye mipasuko yoyote ile, wakisema kwamba jamani, hela zetu zinapuuzwa, lazima watu wengine waanze kupiga kelele. Lakini vinginevyo huwezi tena kutegemea serikali, rais aseme, kwa sababu rais ameshasema hapana.
Chama cha Mapinduzi kidogo tumekiona kikibadilika kwa vile ambavyo tulikuwa tumekizoea mwanzoni, haswa kwa mabadiliko madogo ambayo yalifanyika hapo kati juzi. Na miongoni mwake ni kwamba tunamuona mfano katibu itikadi na uenezi kidogo walau akikemea baadhi ya madudu yanayofanywa ndani ya serikali. Unaiona ikiwa na impact kwa kutafuta suluhu ya hicho ambacho nakizungumza?
Katibu wa uenezi,
Naam.
mimi nadhani ni drama tu inafanyika, ni kichekesho inafanyika. Unapozungumza katibu ya uenezi, maana yake unazungumza nini? Unazungumza yule ni mtu wa CCM,
Naam, naam, naam.
sio wa serikali.
Wa Chama cha Mapinduzi.
Lakini swala la budget ni swala la serikali. Kwa hiyo
Serikali iliyoko madarakani Dr. si ya Chama cha Mapinduzi?
swala la katika taratibu za serikali kuna mambo mawili, yale ambayo yanasemwa na rais.
Naam.
Rais katika mfumo wetu wa utawala, rais wetu anawajibika kwa bunge. Rais wetu hawajibiki katika mambo yaliyopitishwa na bunge, hawajibiki kwa Chama cha Mapinduzi, anawajibika kwa serikali. Na kwa kuwa anawajibika kwa serikali, anawajibika kwa bunge. Kwa kuwa anawajibika kwa bunge, serikali, chombo kile cha upande wa Chama cha Mapinduzi, kwa maana vyombo vya Chama cha Mapinduzi, na mimi naiweke tu katika sura ya namna hiyo kwa sababu sitaki hata kuiongelea, lakini katika sura ya kawaida Chama cha Mapinduzi kinakaa peke yake katika aidha katika mkutano wa kwake katika halmashauri kuu, au inatumika katika kamati whatever kamati zake.
Naam, naam. Naam, naam.
Hayo ni mambo yao.
Na rais amechaguliwa na Watanzania, hakuchaguliwa na chama, na Watanzania katika ujumla wake. Kwa hiyo inapofika mahali sasa sura imetokea, katika hali ya kawaida pale ambapo rais ana Chama cha Mapinduzi na chama chake wamegundua kwamba labda rais anataka kutumia chama. Kwa hiyo ndani ya vyama ya chama cha siasa waweze kutumia mfumo wa kwenda kuisema labda vyombo vyake, taratibu zake.
Kuiwajibisha serikali.
Katika taratibu zake hiyo haihusiani kabisa na bunge. Ndio maana taratibu za kawaida za bunge na sisi wa Tanzania ambayo ni asilimia kubwa ya Watanzania. Kumbuka hata katika kura za mwaka 2020 waliopiga kura nadhani kwa CCM haizidi hata asilimia nadhani 51 mpaka 55.
Naam.
Kwa hiyo kama ni 55, maana yake ni kwamba Watanzania walio wengi wameshaondoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Yes.
Mi na swali moja Dokta kidogo, kwamba umezungumza kwamba wengi wanaondoka CCM wanakwenda vyama vingine vya siasa.
Yes.
Kwenye vyama vya siasa vingine hatuwaoni, kwa sababu kama tuangekuwa nakwenda hivyo kwa hiyo kasi ambayo tunaizungumza, ningefikiri labda matokeo yangekuwa ni makubwa tofauti na hivi ambayo tunayaona leo. Kama wanaondoka CCM wanakwenda wapi?
Ni kweli kabisa. Na nadhani umeuliza swali la msingi sana.
Naam.
Ni kweli kabisa kwamba Watanzania kwanza kuna vyama vya siasa. Lakini kumbuka hivi vyama vya siasa huko vijijini Watanzania hawako kwenye hivyo vyama. Ukiacha chama cha sasa hivi kwa chama cha Chadema, hakuna chama chochote ambapo kipo, viko kwenye mijini, na wakati wa kwenda kwenye uchaguzi, wakati wa kwenda kwenye kampeni ndio wanajitokeza. Niambie chama gani katika vyama 20 ni chama gani kimewahi kujitokeza na kikapata hata mwenyekiti wa mtaa mmoja kwa miaka 20? Hakuna hata kimoja. Sasa CCM imekuwa ikiwatumia, ikiwaomba hivyo vyama, na wakati wa kampeni kwa mara ya mwisho mwaka 2020 na kidogo mwaka 2015 iliwatumia hivyo vyama kuwaomba kwamba wao wasaidie Chama cha Mapinduzi. Ndio maana ukirudi mwaka 15, ukirudi mwaka 20, hivyo vyama vingine ndio walikuwa kwanza baada ya uchaguzi kusimama na kusema kwamba uchaguzi ulikuwa ni huru na haki.
Waliomba watumike kwa makubaliano yaliyo rasmi ama tofauti? Kwa sababu tumeona mfano Ukawa ilikuwa ni muunganiko ulio rasmi wa vyama vya siasa vinne. Hivyo ambao unazungumza kwamba CCM kuna namna ambavyo inawatumia baadhi ya vyama vingine vya siasa, ni kwa makubaliano yepi na ushahidi upo?
Katika mwaka wa 2015 wakati ambapo walijitokeza labda chama cha Chadema, chama cha Chadema kilikuwa kimejaribu kuangalia, lakini Chadema yenyewe ilijisimamia kama unavyokumbuka kina Lowassa wakati ule kajitokeza.
Naam.
Lakini vile vyama 15 vile vyote vilikwenda kwa upande mmoja wa chama cha CCM. Na kama utakumbuka mwaka 2020 walijitokeza kwenye press conference, wao ndio wakasimama wakasema jamani, uchaguzi ulikwenda sawa.
Press conference no.
Na bahati mbaya serikali ya CCM ikakataa, na labda kwa bahati mbaya ule uchaguzi wa 2005 hata nani walikataliwa.
15.
Wanaokuja kutazama wale waangalizi wa uchaguzi walikataliwa wakati ule.
Waangalize
Kwa hiyo waliokuwepo walikwenda katika sura ambayo haikuwa inajulikana. Na wakati huo kama unakumbuka, hasa Magufuli alikataa hasa kuja 2020 kwamba hayuko tayari wageni kutoka nje waje wasimamie waangalizi wa uchaguzi.
uchaguzi wa ndani
Unaiona hiyo? Na mimi naikumbuka hiyo makusudi mazima. Na bahati mbaya labda niseme tu kwamba mimi nimewahi kushiriki kwenye mkutano na Magufuli, Magufuli akikataa fedha ikiwa ni pamoja na Benki ya Dunia, pamoja na UNDP, pamoja na benki ya wafadhili wetu kutoka nje.
kwa ajili ya kuja kusimamia uchaguzi.
Sitataja nchi, lakini niseme kwamba kuna nchi ambazo zilikuwa zinasema wako tayari kuja kutolea hela ili kuweza kusaidia Tanzania katika kuangalia uchaguzi wa kwetu. Lakini na baadaye wale waangalizi walipokuja wao wakazuiliwa hata kuja kwa ajili ya kusimamia uchaguzi. Kwa hiyo katika dhana ya namna hiyo unaweza kuiona. Kwa hiyo katika sura ya namna hiyo ni dhahiri kabisa kwamba Watanzania katika ujumla wao huko mwaka 2015 na hata mwaka 2020 Watanzania wa kawaida hawakujua waende wapi. Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, na Watanzania wa kawaida pia walikuwa bado katika ile sura ya kwamba inawezekana Chama cha Mapinduzi kiko katika sura ya kuweza kusaidia, hasa kwa sababu katika hatua hiyo hawa wanaojaribu kusaidia wako kwenye kuwaambia Watanzania wa CCM wasimame upande wa vyama. Sasa wale Watanzania wa kawaida ambapo hawako ndani ya Chama cha Mapinduzi hawakuwa tayari kwenda kuwasaidia wananchi wa kawaida.
Vyama vya siasa.
Sasa mwaka huu kuanzia mwaka 2019 wale wananchi wa kawaida kuja kwenye 2020 wamekataa. Wao wanataka kusimamia na kusema hapana. Sisi sasa tunafikiri kwamba CCM iondoke.
Wao mfano ACT Wazalendo, Dokta, niliwasikia mara kadhaa wanazungumza kwamba wao tamanio lao kwa sababu ya muda kuwa mfupi wanatamani sheria tu zifanyiwe marekebisho.
Sikiliza nikuulize, sasa hivi kwenye hii sheria ambayo inakwenda mswada unaoenda bungeni, katiba ya mwaka 77 inazungumzia katiba ya sasa.
Ndio mswada nao. Saba naam.
Sasa unaanzaje na katiba ya sasa wakati katiba ya mwaka 77 inaizungumzia hiyo sheria ambayo inazungumzwa? Kwa sheria, kwa taratibu zozote, kwa mtu yeyote anayejua sheria, katiba ndiyo inaanza kwanza, alafu sheria ndiyo inafuata.
Ndio mama wa sheria.
Lakini katiba ya sasa inasema moja kwa moja, inasema sisi twende kwenye katiba ya mwaka 77.
Wao walizungumza Dokta kwamba changamoto ambayo wanaiona ni muda kuwa mfupi, kwamba hatuwezi kupata katiba kabla ya uchaguzi.
Sio swala la muda, si swala la muda, ni kwamba hao wanaozungumzia hawaelewi hata katiba inasema nini.
Wengine Dokta wanazungumza kwamba inawezekana wakati mwingine huna imani na baadhi ya vyama vya siasa kwa sababu tu wako tofauti na mtazamo ulionao wewe.
Hiyo ni kweli.
Naam.
Mimi kwanza sio kwa sababu ya mtizamo ambao ninao.
Tofauti yenu ya.
Kwanza tunatofautiana kwa sababu hawajui katiba, wako nje ya katiba. Katiba inarekebishwa daima, na nende kwenye hizi sheria nimesoma zote, nimesoma kwenye swala hii sheria inayokuja ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, nenda kwenye sheria yenyewe ya sasa hivi ambayo inazungumzia sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na tume na madiwani.
Naam. Ndio. Na madiwani.
Wamerekebisha, lakini msingi wa sheria popote duniani, mtu yeyote ambaye anazungumza, cha kwanza kabisa ni katiba irekebishwe. Ukisharekebisha katiba ndio tunaenda. Yote haya mengine ni batili.
Hatuna muda sasa Dokta, kwamba walau tungeenda uchaguzi kwa sheria zile zile.
Kama hatuna katiba, kuna mambo mawili yanaweza kufanyika.
Muda. Naam. Naam.
Kuna mambo mawili. La kwanza, katiba ambayo inahitaji kurekebishwa ili tukikubaliana, moja kinachowezekana ni nini? Cha kwanza, ili tuweze kurekebisha, na kwa sababu sisi sote tukikubaliana kwamba kweli tumekubaliana kurekebisha katiba, lakini tukubaliane vile vile tubadilishe baada ya mambo machache. Kwa hiyo hata katiba tunaweza kubadilisha mambo machache ili wote tuweze kurekebisha katiba ya sasa katika mambo machache, ikiwa ni pamoja na kuomba kwa mfano Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ili tuweze kurekebisha sheria ya polisi, tuweze kurekebisha mambo ya ndani, tuweze kurekebisha mahakama, ili katiba yetu iweze kurekebisha yale maendeleo machache, lakini yale mambo mengine ya kufanya marekebisho makubwa kama ambavyo katiba ya wakati wa Jaji Warioba iendelee kurekebishwa.
Baada ya uchaguzi. Kwa hiyo machache unaamini kwamba yanaweza kufanyiwa kazi kwa muda huu mfupi kabla ya uchaguzi.
Yes. Yanafanyiwa, katiba inaruhusu. Mbona mimi mwenyewe toka 77 tumerekebisha katiba, 85 tumerekebisha katiba, tumerekebisha katiba yetu sijui mwaka gani.
Ni kitu ambacho kilichukua muda gani hicho Dokta, kwenye hayo marekebisho ambayo yalifanyika wakati huo?
Kama tukikubaliana kurekebisha katiba ni kazi ya mwezi moja.
Naam. Kwa maana hiyo ni kwamba miswada yote mitatu ambayo imesomwa bungeni wiki iliyopita kwa mara ya kwanza unaiona ikiwa haina tija ama haiondoi kasoro na malalamiko ambayo tumekuwa nayo kwenye chaguzi zilizopita.
Haina very good. Haiondoi kabisa kasoro ambayo Watanzania wanailalamikia.
Rais mwenyewe lakini Dokta anazungumza kwamba kila kinachofanyika na hata miswada ambayo imesomwa bungeni Inatokana na vikao vya vyama vya siasa ambavyo vimeketi vingi tu.
Ndio vile vyama ambavyo katika sheria ndio vile ambavyo vinasimama mbele ya nani, mbele ya taifa linasema kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo ni wale ambao wanasimamia kusema uchaguzi ulikuwa halali.
Lakini vyama vyote Dokta vimeshiriki. Chadema nimeona mara kadhaa Zanzibar wakishiriki, mitandaoni wanakanusha, lakini tumeona picha.
Hakuna vyama vingi. Baadaye wako wanachama wa Chadema, nimeambiwa, mimi nimefuatilia, nimeambiwa kuna watu kutoka Zanzibar walisimama wa Chadema, lakini ukiwaangalia Chadema kama Chadema kama chama hakikuwa tayari upande huu.
Kuitwa Ikulu wakati ule kwa kina Tundu Lissu, Mbowe mara kadhaa amekutana na Rais Samia Suluhu Hassan. Rais anazungumza kwamba ilikuwa ni mwendelezo wa kujaribu kutafuta pia mwafaka wa changamoto mbalimbali tulizonazo.
Na kushukuru sana kwa sababu umeisema vizuri, umeisema vizuri.
Naam.
Ni kweli wakati wanapozungumza kwenye maridhiano Chadema na katika maridhiano Chadema waliwahi kusema tuko kwenye maridhiano, lakini Chadema wenyewe wakasema maridhiano imeshindikana.
Naam.
Asante sana,
Tundu Lissu alizungumza kwamba maridhiano hayapo na hayawezekani tena, lakini Mbowe sikuwahi kumsikia kwa kauli yake ya moja kwa moja akizungumza kwamba maridhiano yamekoma, yamefika mwisho.
asante sana na kushukuru kwamba umeieleza kwa njia nzuri.
Naam.
Mahali pekee mimi naweza kuijibu katika ni sura moja ni baada ya kuonekana Chadema imewahi kusema kwamba wanataka kuondoka kwenye maridhiano.
Naam. Yeah.
Chadema yenyewe imeisema, na kama imeisema, kwa hiyo hawakubaliani katika sura ya jumla, lakini ni kweli ambaye ametamka kwamba hawakubaliani zaidi ni Tundu Lissu.
Naam, naam, naam. Tundu Lissu, naam, naam.
Sasa sina hakika ya Mbowe, lakini whatever the case wameshaitamka kwamba kwa kweli wanakubaliana haya mambo, na hata juzi nimeisikia hilo nadhani ni baada ya sina hakika, na hata juzi walipokwenda nafikiri nyanda ya kusini wameisema nyanda ya nini wanaita, hapana, hii ya juzi ya Mbeya, nyanda za juu kusini, nadhani wameisema sura hiyo kwamba hapana, haiwezekani, na haya yote ni kwa sababu Chadema CCM haijafanya mambo vizuri.
Kanda ya Ziwa kule ama? Ah, okay, kusini mwa Tanzania na nyanda za juu, naam, naam.
Kwa nadhani niweke katika sura hiyo.
Yeah. Kwa hiyo Dokta, sasa Chadema mfano wanazungumza, wanaeleza baadhi ya changamoto, na wewe umezungumza kwamba ni miongoni mwa vyama ambavyo kidogo unaviona vikiwa kweli ni vyama vya upinzani Tanzania, vyama ambavyo vina mawazo mbadala tofauti na yale ambayo wako nayo Chama cha Mapinduzi.
Nikusaidie jambo moja kubwa.
Naam.
Mimi kabla sijaondoka mwaka 2015, kwa sababu nimeondoka tarehe 1 Septemba mwaka 2015, mimi kabla sijaondoka, chama cha Chadema 85 katika kuunda mfumo wa chama cha Chadema kule kwa wananchi asilimia 85.
Naam. Naam, naam. Yeah.
Kwa hiyo Chadema tayari ilikuwa na matawi mpaka kule chini, kwa maana ya kuunda labda
Mashina yale matawi, naam.
matawi, mashina na kila kitu 85%. Leo hii tunapozungumza nahisi ukiangalia kanda ya Ziwa, ukiangalia kanda ya Magharibi, umeangalia sasa hivi kanda ya kule, ukitazama sasa hivi ni kama wamefikia asilimia 95 mpaka 68 kwa ninavyofahamu mimi. Sasa kama hivyo ndivyo, then chama kilichobaki ambacho kinasema wazi na kwa ukweli na kinasimama pamoja na wananchi ni chama kinachosimama na wananchi.
Naam.
Chama hicho kama mtakumbuka kanda ya Ziwa, kama mtakumbuka kanda ya Magharibi, na hata imesema sasa chama hicho kimesimama na wananchi. Sasa chama hicho pia kimesimama sasa hivi na Watanzania. Kwa mfano sisi kama Sauti ya Watanzania tumesimama na Watanzania.
Wasiwasi wangu Dokta ni kwamba ni chama ambacho sasa kinaonekana kama kususa hivi baadhi ya vitu. Mikutano inaitishwa kwa ajili ya kutafuta maridhiano, tutokeje hapa tuliko kwenye mkwamo, tuende mbele, hawashiriki. Chaguzi pia wakati mwingine wanasusa kwamba hatushiriki. Na iona kama ni kuendelea kuipa nafuu Chama cha Mapinduzi sasa kiendelee kushinda bila ushindani.
Mimi sijui kama niseme hivyo.
Naam.
Kwanza mimi nizungumzie zaidi upande wa Sauti ya Watanzania ambayo unaisikia kila siku
Naam. Yeah. Kwenye mitandao, naam.
kwenye mitandao, na sisi tumesimama wazi wazi na tumeikataa kabisa CCM hadharani, pamoja na kwamba sisi hatuna ugomvi.
Naam.
Ndani ya Sauti ya Watanzania kuna wana CCM, wale Watanzania wote ambao wanapigania sauti ya Watanzania ambayo inapigania Watanzania, sisi tuko kundi moja.
Kweli.
Wale wa Sauti ya Watanzania, narudia tena, Sauti ya Watanzania na Sauti ya Watanzania ambao ni wa CCM, Pale wa CCM ambao nao wamechoka na CCM, sisi tumesimamia upande mmoja.
Naam.
La pili, wale wa Chadema ambao nao wanapigania wa Tanzania wako wenye nia njema. Wako wachache sana ambao nao ndani labda watakuwa wamesimama upande wa CCM au wanapigania mambo yao.
Una mambo yao. Yeah.
Na katika siasa ni kawaida, kwa sababu kuna watu wanapigania maslahi yao. Sasa sisi tulio wengi, nakumbuka nimekuambia CCM ilishafika mahali wamepungua kwa kiwango kikubwa mpaka wamefika milioni 12 tu kutoka milioni 25. Kumbuka hiyo, toka milioni 12. Kwa CCM haina tena ile nguvu ya zamani.
Nguvu ya upinzani wakati mwingine Dokta, watu wanazungumza kwamba ni nguvu inaonekana tu mitandaoni. Kwenye uhalisia huko kidogo bado changamoto ni nyingi, na wakati mwingine pia CCM ni kama imewazidi pakubwa pia hivi vyama vya upinzani. Mfano mmoja anazungumza kuhusu mikutano, ni majuzi tu tumemshuhudia Mbowe, tumemshuhudia Lissu akifanya mikutano, lakini baadaye tumekuja kumshuhudia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi pia akifanya hiyo mikutano na baadhi ya viongozi wengine.
Mimi niko
Hata Paul Makonda pia anafanya hiyo mikutano. Wingi wa watu ambao wanajitokeza kwenye hii mikutano miwili wakati mwingine kinawafanya baadhi ya wakosoaji kuamini kabisa kwamba nguvu ya mabadiliko ambayo inasemwa na nguvu ama tuite nini, ushujaa ambao watu wako nao wakiamini kwamba wanakwenda kuiondoa CCM madarakani iko tu mitandaoni pale inazungumzwa, lakini kiuhalisia kule kwa wapiga kura haipo.
ndugu yangu, nadhani nikufundishe kitu kimoja.
Naam, nakusikiliza dokta.
Kama sijakosea,
Naam.
labda nirudi tangu 2010. Nirudi 2010 ambapo mimi mwenyewe nilikuwa mgombea.
Naam.
Kama utakumbuka 2010, wakati tunachukua fomu ile wakati tunachukua fomu ya kwenda kugombea,
Ya kutaka kugombea. Naam, naam.
nakumbuka ikatokea bahati mbaya, very accidentally, na hiyo imetokea kwa bahati mbaya na watu wengi hamjui ni kitu gani kilitokea. Kumbuka kwamba mimi nilichukua fomu yangu na narudisha zile fomu zangu za kurudisha kwenye tume.
Naam.
Bahati mbaya CCM nayo, kwa sababu wao wanatokea wapi kule Lumumba, wanakwenda kurudisha fomu yao.
Dodoma. Naam, naam, naam.
Sasa katika kupishana, tukapishana tukakutana.
Wao nyie mnatoka, wale wanaingia.
Sisi tunatoka, wao wanaingia, au sisi au wao wanatoka, sisi tunaingia, whichever it was.
Okay, naam. Naam, naam.
Nimeisahau sasa hivi, lakini naikumbuka kabisa kwamba tulipishana.
Naam.
Katika kupishana, nataka kukuhakikishia wote tulifanana sawa. What does it mean? Hiki ni kitu ambacho watu wa kawaida huwa hamuoni na hata nyewe waandishi wa habari hamuoni. Maana na nimeiona hiyo pia Karatu. Mimi nilipokwenda na CCM wakati mimi narudisha fomu yangu nikiwa mbunge wa Karatu na CCM wanarudisha, umati unajaa barabarani. Sasa nyie mnachoangalia ni kile wakati tunakwenda kurudisha fomu kwa sababu mnatupima tu tukiwa barabarani.
Na mikutano pia dokta, wakati mwingine Lissu nimemwona mikutano mingi haina watu.
Sikiliza, ngoja nikwambie sasa, ndio maana yake, ndio maana naisema hiyo.
Naam. Yeah.
Sasa nini kinatokea? Kinachotokea wakati Bwana Chongolo alipokuwa anazunguka wakati wa Iga, walikuwa wanaleta watu kutoka mikoa yote ambayo inazunguka Dar es Salaam, ndio walifanya mkutano wa hapa nani, na kama sikosei ni wapi hapa Tanganyika Packers.
Yeah. Ulifanyika Tanganyika Packers, naam.
Wameletwa kutoka kila nchi na wamelipwa hela. Kwani dhahiri wa Tanzania wanajua, na hii mimi nimeiona Karatu, wanajua kwamba wanataka hela. Kwa hiyo kama wanapewa hata shilingi 10,000 watakuja Tanganyika Packers kwa sababu wameitwa na watu na Chongolo.
Kwa hiyo naamini kuna watu huwa wanasombwa kwenye hiyo mikutano.
Kuna watu wanabebwa kwa malori, kuna watu wanalipiwa. Na Chongolo mimi nilishamwambia kabisa, hapa mnabeba watu. Nilimwambia kabisa wala
Yeye akasema nini kipindi hicho wakati unamwambia?
sasa mimi niache tu alisema nini, lakini nimekuambia. Lakini na juzi habari ya kuleta ngamia, habari ya kuleta punda,
Kwamba kule dokta nako watu walikuwa wamesombwa kule kwenye mkutano wa Paul Makonda.
tena sana tena sana tena sana. Lakini ya pili ni kitendo ambacho Watanzania wanadanganywa. Yule bwana anachukua simu anasema waziri fulani, hebu sasa siku fulani nataka uwe umefika. Haya yote ni ya kudanganywa Watanzania. Wako wanaodanganyika wakiamini kwamba huyu kweli ataondoa matatizo yao. Hii ni kudanganya. Kwa hiyo sisi tunaoamini kwamba Watanzania wanaendelea kudanganya, wale ambao wanadanganywa, wale ambao wana Mkono CCM kwa dhati, kwa maana ya viongozi, labda balozi wa nyumba kumi, labda wale ambao kweli ni die hard wa CCM. Hawa wapo na hawa watakuwepo. Sasa kwa sababu umewachikia kama wako Bukoba, lakini umewaleta kutoka mkoa mzima au kutoka kwenye kanda nzima, ni dhahiri watakuwa umati mkubwa. Kwa
Dokta, mwanzo ulizungumza kwamba viko vyama 18 ambavyo viko kwenye michakato ya kusajiliwa.
ndio
Miongoni mwake hiyo Sauti ya Wananchi ni kitu ambacho kinazungumzwa kwamba ni harakati fulani ambayo imeandaliwa pia kwa ajili ya usajili wa chama cha siasa. Na wewe bahati mbaya ni kwamba inatajwa, bahati mbaya bahati nzuri inatajwa kwamba ni miongoni mwa watu ambao kiko chama ambacho kuna mkono wake mule. Hizi taarifa tuzitaraji ni za kweli ama?
mimi nikuambie kitu kimoja.
Ndio.
Kwanza, bahati mbaya Watanzania wengi hawajui siasa, na hata mnapotuona sisi, watu wengi pia hawajui sisi ni kitu gani. Sauti ya Watanzania ni kitu kinachoitwa social movement katika siasa. Kwa hiyo ni very unfortunate Watanzania wengi hawajui sisi ni nani katika siasa na katika sayansi ya siasa. Inapotokea mahali kwamba kuna kundi la watu hawaridhiki na siasa, lakini wanaona pia Watanzania wameonewa, chombo wananchi wenyewe wanajiunganisha kwenye kundi, wanatengeneza kitu. Na naomba nirekebishe, watu wengi wanafikiri sisi ni pressure group. Ni kweli mambo mawili haya, pressure group na social movement ni vitu viwili vinatofautiana, lakini watu wengi wanafikiri sisi ni pressure group. Naomba niseme sisi sio pressure group, kwa sababu social movement ni chombo ambacho kinasema 1, 2, 3 na hiki haya hatukubaliani nayo.
Watu ndio wanasema ni vuguvugu, Dokta, kuelekea kwenye chama kingine kipi ambacho wewe una mkono wake pia.
Hiyo ni watu wasiojua siasa, ni watu wa CCM ndio wanachosema hivyo, lakini watu wanaoelewa wanajua sisi ni social movement. Na ukitaka, kuna nchi nyingi sana zinatumia vitu kama social movement. Juzi tu nilikuwa nimezungumza juu ya social movement ya Australia. Kwa hiyo wala sio Tanzania tu. Bahati mbaya wa Tanzania hawafanyi utafiti, wanazungumza wanachotaka wao. Sisi kama kuna chama kitatuunga mkono, kwa maana ya kama ni Chadema itatuunga mkono, tutawaunga mkono. Na hata kama ni wa Tanzania hawa ambao wanasema sisi ni wa CCM, lakini hatukubaliani na CCM yenyewe kwa sababu kuna mambo mengi ambayo CCM inaharibu. Kwa mfano hii ya fedha, kwa mfano hii ya CAG, kwa mfano maendeleo ya Watanzania, hakuna kinachoendelea. Miradi mbalimbali ya Watanzania inaharibika.
Dokta, tumalize na mawili tu madogo. Tumsaidie mtu ambaye inawezekana pia ni binafsi anatamani kuwa mbunge siku moja. Niliona kwenye kitabu chako unazungumza kwamba siri ya wewe kuwa mbunge mara tatu Karatu na bado wananchi wakatamani uendelee mara ya nne ni kushughulika na mambo madogo madogo ambayo bahati mbaya ni kwamba huwa yanapuuzwa. Msaidie mtu ambaye ni mwanasiasa ndo mara ya kwanza anatamani labda kuingia kwenye kinyang'anyiro uchaguzi ujao. Ni mambo yepi hayo madogo madogo ambayo mara nyingi pia hupuuzwa?
Labda niseme hivi,
Naam.
mimi nimeshiriki mara nyingi sana, na nikupe mfano wa niliposhiriki mara ya kwanza.
Naam.
Mimi niliingia Chama cha Mapinduzi na nikaenda nikagombea kwenye uchaguzi wa mwaka 95. Nikigombea kwa Chama cha Mapinduzi, mimi mwenyewe nikiwa huko nyuma, wakati huo sina chama.
Yeah.
Kumbuka kwamba kule nyuma mwaka 75 mimi nilikuwa kwenye CCM. Na kwa sababu wakati ule chama kilikuwa kimoja. Lakini nilipokuja sasa baadaye kwenda kusoma Ulaya, nikaachana na chama. Kwa mpaka 75 mimi sikuwa na chama. Nikaja kuombwa na nikawaambia Watanzania wa Karatu kwamba mimi nitagombea kwa CCM, ndio chama ninachokifahamu.
Naam. Dokta, mimi nikushukuru sana na asante kwa mwaliko wa kufika nyumbani kwako. Wakati mwingine bila shaka tukikugongea hodi basi utatufungulia.
Haya, nitakujibu baadaye, nitakujibu baadaye.
Nakushukuru sana. Naam. Mtazamaji, tukushukuru sana. Tumekuwa na wakati mzuri sana na Dr. Wilbrod Slaa ambaye amewahi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini kadhalika amewahi kuwa mgombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2010, Lakini amekuwa katibu mkuu pia wa Kanisa Katoliki nchini Tanzania na nafasi nyingine mbalimbali ambazo amewahi kuwa nazo. Kwa sasa pia ni mwandishi wa vitabu mbalimbali na kubwa zaidi pia akizungumza kuhusiana na hali mbalimbali za kisiasa ambazo tumekuwa nazo ndani ya nchi yetu hii ya Tanzania. Nafasi ya karibuni zaidi amekuwa ni balozi wa Tanzania pia kwenye mataifa ya wenzetu huko nje, na ndilo ambalo swali tumetoka kumaliza nalo muda usiokuwa mrefu. Mimi naitwa Kevin Lamek, nikushukuru sana kwa kuwa nasi kwa siku ya leo kutokea hapa nyumbani kwa Dr. Wilbrod Slaa.
The Bantu, The Bantu.